Baada ya agizo la mkuu wa mkoa la tarehe 15, huyu mzungu alirudi, maana mkuu wa mkoa alisema wekeni mark, yani lipitisheni, mweke alama, muhakikishe zile eka 100 anabaki nazo, asifanye nini, asiingilie. Tarehe 16 tukaja na ile bodi ya zamani, wakatuonyesha demarcation, tukaona, akatuonyesha upande huu na upande huu. Kwa hiyo tukaja tukapitisha trekta yetu ya chama, tukaweka masale kama alivyoagiza mkuu wa mkoa. Tulivyoweka tarehe 18, 19 mzungu akaja akang'oa yale masale. Nikampigia simu RPC, nikamtumia na video, nikamwambia unaona mzungu amekuja ameng'oa na amevunja agizo la nani? La mkuu wa mkoa. Tukamuuliza mzungu, mzungu akasema yeye atambui habari ya mkuu wa mkoa, yeye ana mikataba yake. Kwa hiyo habari ya mkuu wa mkoa hajui mpaka aandikiwe nini? Barua. Kwa hiyo akatoka hapo akaotesha kipande hiki chote na nyumba za chama akachukua, akarudi akaenda, kuna tume zote zimekuja zilibaini.
Amelipa hela
Alilipa hela mwezi wa tatu dola 18,000, hatujazigusa hata shilingi moja, ziko benki.
shilingi ngapi?
Hata senti moja ya huyu mzungu hatujugusa, kwa sababu wajumbe wa bodi ndio alikuwa anashirikiana nao. Siku hiyo tumemaliza kikao pale, akawaambia mwambie James alipe hela haraka. Watu wakasikia. Na siku hiyo mwenyekiti wa hiyo chama tukamwambia wewe si ndio mwambie James alipe hela haraka mwezi wa tatu. Siku za katikati hapo huyu bwana akatuandikia barua, anataka tukae naye meza moja kuzungumza. Tukamwambia sisi hatuna mkataba na nani? Hatuna mkataba na wewe, kwa sababu mkataba wenyewe umefanyika alipotuletea demand note, ilikuwa mkataba umesainiwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 19. Kikao cha chama mkutano mkuu ulikaa tarehe 27 mwezi wa kwanza, lakini huku mkataba umeshafanya nini? Umeshasainiwa. Sisi tukamwambia sisi hatuna mkataba, hii bodi mpya. Tukamwambia kwa maandishi na mpaka kwa rais na wizara yako na wizara ya kilimo, TAKUKURU, kila sehemu ina barua. Katibu yuko wapi? Zile barua leta hapa mheshimiwa zione. Tukaja tukamueleza, tukaandikana, ikaja tume nyingine kutoka Dodoma, tukaeleza vile vile. Sasa cha ajabu wale wenzetu ambao wamewekeza, wameingia mkataba huu wa kishenzi na huyu bwana hawapo, wanakimbia, hawaji kwenye tume yote, hawaonekani.
Msio na hofu jamani, msio na hasira.
Unasikia mheshimiwa, kule kwenye makademia miti yake amelima kule akafeka. Kwanza kuna waandishi wa habari walikuja, tukapiga picha, mimi nimekaa, miti imekauka. Akaenda akafeka lile eneo tena kule. Alipofeka mimi nikawaambia wanachama watulie. Alipomaliza kufeka nikatoa kwa watu wa chini bure lile eneo eka 7, nikamwambia limeni maharage, wakalima. Akaja pale. Mwisho, siku ya mwisho nimekwenda kwa mkuu wa mkoa, alikuja kipande kile cha chini kuna ekari 3 ndio alitaka amalizie ile eneo lenye culvert pale. Kama Mungu atasaidia ukifika inshallah utaona. Akaenda akawa ameshaleta miti, ameshachimba mashimo, anataka tena kuendelea kupanda nini miti. Sisi tunavumilia tu.
Yani ni namna gani wewe ulipata mkataba? What was the process?
Kama kawaida mzee,
Brief. Ha?
sisi wawekezaji wakulima Tanzania na
Tulieni jamani.
miaka 2016 wa Japan walikuja hapo na kutafuta shamba. Sisi kwa Mbosho tunalima makadamia, na yeye alikuja hapa ana shamba huko Rwanda, wanahitaji kulima makadamia hapo Kilimanjaro.
Okay.
Aliomba nitafute shamba yake. Nilienda huko kwa DC Byakanwa, tuliomba shamba, tulikaa kikao na hii jumbe yote, no, sio jumbe, chama cha ushirika wanashamba pale Kibo. Walisema huyu wa chama haina nini wawekezaji, ongea na huyu mzungu anatafuta shamba. Tuliongea, tulianza na Lambo na Silverdale, tulifika mpaka alafu tulikosa huko,
Mario, niko kwenye mkutano na kupigia. I'll call you back.
tulikosa na Silverdale na Lambo. Tulisikia hii shamba za Mkufi wanatafuta ni wawekezaji. Nilipata hii taarifa kwa ushirika wa wilaya za Hai. Tuliandika barua Wachama, kwa machairman kuomba kukodisha hii shamba. Tulianza na system, tulikutana hapa ofisini mara sijui 5, 4, halafu tulifika kwa general meeting. Tulienda huko na kweli cha kwanza mimi nilikaa nje, walizungumza ndani, halafu wandiita, niliingia ndani, nilipresent case yangu, nilisema mimi mwekezaji, naomba kukodisha shamba yako. Niliondoka.
Anasema kwamba aliingia mkataba 2019 kwa heka 100, 2020 anaruhusiwa kuongeza heka 100 na 2021 anaruhusiwa kuongeza heka 100. Kwa hiyo toto heka 100 ngapi kufika 2021. Aha.
Mwezi wa 3 mwaka huu, the regional commissioner alikuja hapa, alisema hii ulipata nini mkataba na nguvu, lazima uache hii 200 unabaki na 100 tu. Sasa tuliacha, lakini kwa mkataba yetu tulianza 2019 na tuliotesha makademia na mlonge na ndizi hapa chini. Alafu kwa sababu Mheshimiwa RC alikuja mwezi wa 3, tayari 2020 imeanza. Sisi tunaendelea na kazi yetu.
Mimi ningekuwa wewe nisingetafuta confrontation na hawa watu. This is just a gentleman advice. Regional Commissioner kaja hapa katoa maagizo kwamba from the records of the Ministry of Agriculture, annual general meeting ya chama cha ushirika haikukaa kupitisha hii. From the records. Sijui umenielewa James, but I'm not here to be unfair to you kwa sababu tayari umewekeza and we need investors. Cha kwanza ambacho mimi naagiza, both party should respect maamuzi ya mkuu wa mkoa, la kwanza. Sawa? Ofisi ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya iko hapa Dasi. Mkurugenzi si yupo? Mkurugenzi, tuma afisa ardhi wako aje apime ekari 100 ziwekwe demarcation, asivuke hizo eka alizo. Sawa, yani nasisitiza. Sijui tumeelewana, kwa sababu mimi siwezi kuja ku overrule maamuzi ya RC sasa hivi, itakuwa sio uongozi na wala sio utawala bora. Sawa jamani? La pili, maana yake ekari 200 zinazobaki hapa, hili eneo ni shamba lenye jumla ya ekari 700 na ngapi? 40 na eka 100, eka 80 na ngapi anazo huyu?
Na tatu. Na tatu.
83. Alafu
167.7.
anazo nani?
Bondeni. 7.
167.7. 7 11 14 1 2. Sawa? 240.7. James ekari 100. Sawa? Kwa hiyo zinakuwa 340.7. Hizi ndio area ambayo kuna uwekezaji. Sawa? Mrajisi. Chama cha ushirika kibaki na ardhi yake iliyobaki ingine yote. Naomba unisikilize.
Sawa, sawa mheshimiwa.
Hii ni
Ya kwanza.
hatua ya pili. Namwagiza mrajisi hapa. Huyu ndio mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Nataka achukue mikataba yote ya wawekezaji walioko katika shamba hili. Sawa? Mrajisi, muipitie hiyo mikataba, muiangalie mkishirikiana na ofisi ya wilaya na mkoa. Sawa? Halafu tupate ushauri kama wizara. Mambo ya kuangalia, je, utaratibu wa kuwaweka wawekezaji ulifatwa? That's number one. Number two, tuangalie, je, mikataba hii ina haki kwa pande zote? Sawa? Tatu, je, inawapa haki wanachama wa chama cha ushirika kufanya review time to time? Kwa sababu mnaweza mkafunga mikataba ya miaka 30 hapa, hamkawa hamna haki hata siku moja kuufungua huo mkataba. Mnanielewa? Lakini nne, Nataka niwasisitize hapa, na dasi mpo mnanisikia, ni marufuku kwa nchi nzima hati ya chama cha ushirika, hata kama ina mwekezaji, mtu kwenda kuikopea bila idhini ya mrajisi wa vyama vya ushirika. Mnanielewa? Lakini jingine analosisitiza, James hajajileta. Kwani James alidondoka kutoka juu? Alikuja kwa jina la Roho Mtakatifu? Ameletwa na alikaa na viongozi wenu mliokuwa mmewachagua nyinyi. Huyu bwana hana dhambi, si ndio jamani? Hana nini? Huyu sio adui yenu. Sio nani? Sio adui yenu. Sawa? Huyu ni partner wenu. Sawa jamani? Ni nani? Mwenyekiti. Ni partner wenu. Hakutoka mbinguni mwenyekiti. Huyu sikaletwa? Si kuna viongozi mliwaamini nyinyi? Ni viongozi mlifanya nini? Sasa tume ya ushirika iangalie viongozi wale walifanya nini. Kama walifanya ubadhirifu, wachukuliwe hatua za kisheria.
Hapo tunakubaliana.
Mmenielewa? Lakini msimwadhibu huyu mtu. Mwenyekiti, na kuona mzee wangu bado sura haijakaa sawa sawa.
Naam.
Msimwadhibu huyu mtu.
Ukinipa nafasi nitakuweka ili nikae vizuri.
Naomba mnisikilize. Yeye maelekezo ya Regional Commissioner kwa hatua ya awali abaki kwenye eka 100. Asitoke nje ya ekari. Na mimi nasisitiza hilo hilo, asitoke nje ya ekari. Sisi kama serikali tutashirikiana Wizara ya Kilimo, Tume ya Mrajisi, Tume ya Ushirika na serikali ya wilaya kupitia hizi dokumenti na kuangalia wapi kuna matatizo. Sawa jamani, ili pande zote mbili tuishi kwa amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.